Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, kuntu rajulan madha, mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninatokwa sana na madhii. Wa kuntu astahyi an as'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mimi nilikuwa naona haya kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, limakani ibnatihi, kwa kuwa alikuwa ni mkwe wangu. Fa amartu Mikdada ibnu Aswadi, nikamwamrisha Mikdad ibnu Aswadi. Fasaalahu, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama kwamba anamuulizia mtu mwingine. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, aoshe utupu wake kisha atawadhe. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inayo mafunzo mawili makubwa na muhimu sana kwetu. Fundisho la kwanza ni fundisho la kufahamu ya kwamba madhii haikulapelekei wewe kwamba lazima ukaoge. Madhii ni maji mepesi ambayo humtoka mtu pale anapopatwa na matamanio. Baadhi ya watu, mtu anaweza akawa anaangalia picha, anamwangalia mwanamke, anafikiria kwenye akili yake, vitu vya namna hiyo vinampelekea kuvuta hisia, halafu hisia ambazo zinampelekea kutokwa na maji mepesi. Haya ndio yanaitwa madhii. Sasa maji yale yanapokutoka huwajibiki kwenda kuoga janaba. Unachotakiwa ni kunawa, halafu unatawadha, unaendelea na ibada zako. Jambo la pili ambalo ni fundisho liko katika hadithi hii ni kwamba mtu unapokuwa hujui kitu, hujui jambo na unaona haya kuuliza, usikae kimya, unaweza ukaharibikiwa. Unachotakiwa kufanya, tafuta mtu, mtume akakuulizie. Ni kama hivi tunavyoona kwa Ali bin Abi Talib, kwa maana asingeliuliza, mtu asingeuliza, pengine angekwenda kuswali, angeharibikiwa na swala yake, lakini amepata kujua kwamba anatakiwa kwanza anawe utupu wake, kisha ndio atawadhe aende akaswali. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe yale tusiyoyafahamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.